Wengine mlizaa familia. Ulipozaa mtoto wako ulizaa familia. Yule mtoto alienda kuoa ama kuolewa akatengeneza familia. Ulizaa familia. Ila kuna watu akizaa mtoto, yule mtoto wake anakuwa taifa. Anakuwa ni nchi inayojitegemea. Kuna mtu akizaa mtoto wake anakuwa kabila. Ila wewe na mimi tukizaa watoto tunazaa familia. Yaani mtoto wako anachoweza kukifanya ni kutengeneza familia. Kwa hiyo Mungu wa Isaka ni Mungu ambaye ana upako, ana neema ya kuzaa mambo makuu. Sisi tunazaa mambo lakini sio makuu. Yaani wewe unakaa mgahawa tu. Yaani wewe biashara yako umesajili, tunaijua Brera na watu wa eneo lako la mtaa na followers wako wa Instagram. Biashara yako sio jambo kubwa. Kuna watu wamezaa mambo makuu. Kuna makampuni yanafanya kazi dunia yote hii. Kuna biashara ambazo watu zinafanya kazi kuliko miaka hii. Mimi huwaga nakumbuka kwenye maisha, mimi nilipozaliwa nikiwa mdogo, nilipoanza kujitambua, nilimkuta mama yangu mzazi ana mgahawa. Lakini pia niliikuta na soda ya Pepsi ilikuwepo. Nakumbuka kwenye mgahawa wa mama kulikuwa kuna soda ya Pepsi zilikuwa zinauzwa. Lakini leo hii nimekuwa mtu mzima, soda ya Pepsi bado ipo, mgahawa wa mama hatujui uliishiaga wapi. Kwa hiyo Mama Musa alizaa, lakini hakuzaa jambo kuu, ndio maana liliyeyuka baada ya muda fulani. Lakini watu wa kampuni ya Pepsi walizaa. Leo mmepata promo ya bure kampuni ya Pepsi. Walizaa, lakini walizaa jambo kuu, ndio maana mpaka leo Pepsi duniani kote ipo. Ni majina tu yanabadilika. Ukienda Misri inaitwa Mo Pepsi, Mohamed Mo, yule inaitwa Mo Pepsi. Ila ni Pepsi ile ile. Kwa nini? Lilizaliwa jambo kuu.